Na mpenzi mtazamaji, naarifiwa turejelee habari hii ya Rais William Ruto, naibu wake Kithure Kindiki, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua leo walikutana kaunti ya Embu, wote wakiwa wageni katika hafla ya kutawazwa kwa Askofu Peter Kimani. Aidha, wito wa uwiano umetolewa, Rais Ruto akieleza mafanikio yake ya mtaala wa CBC na nyumba za bei nafuu, kauli alizomwelekezea bosi wake wa zamani Uhuru Kenyatta. Tazama yaliyonenwa.
Wiki hii imekuwa wiki mzuri sana kwangu na kanisa la Katoliki. Kwa sababu leo mimi niko Embu kwa sherehe hii ya muhimu sana ya askofu wetu wa Embu. Jana nilikuwa katika graduation ya Tangaza University ambayo inasimamiwa na kanisa letu la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. Nataka tu nimwambie kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana, nasukuma kusukuma. Na pale kwa CBC tulianza mambo ya elimu mpya, mfumo mpya 2017. Nataka niseme kufikia sasa, next year tunaenda grade 9.
Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kusihi kanisa kuendelea kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja na nchi yetu ikuwe thabiti, ikuwe salama na ikuwe mahali pema kwetu sisi zote kuishi bila matatizo.
Mwenzetu makamu wa rais, tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu wawaheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima.